Wewe ambaye watutegea sikio ukiwa Mwanza hapo kupitia 93 91.3 EFM. Na sisi tupo kwenye miaka yetu miwili ya UHONDO, basi inakuwa ni UHONDO kweli kweli.
Mhm.
Wewe Kisanzuruda, ujambo?
Mi si jambo, mi mzima.
Yaani chambo la Bwana Esther lilikuwa linakufuata.
Yaani hapa
Na nilijua tu maana napigiwa simu nakimbia.
nilikuwa nakupigia simu yani na bahati hujaipokea.
Sijaipokea.
Ungefurahi.
Angeenjoy show ya miaka miwili ya UHONDO.
Hatari. Na imepamba moto huko chini hatari. Si unajua tena shamba shamba, wageni wanaingia wanatoka.
Eh?
Basi tena ili mradi raha.
Ndiyo.
Na vijora
Mlimradi UHONDO na
Na we
vimeshafika.
vijora vimeshafika.
acha.
Kwa hiyo anayehitaji afike katika ofisi zetu za EFM hapa, ujipatie kijora chako mapema tukachezeshe nyonga.
Vijora vya Mombasa hivi.
Maana kuna maswali mengi sana nimekuwa nikiyapata, nauliza vinapatikana wapi, sijui na nini na nini.
Aje hapa EFM achukue kijora chake
Si hapa hapa.
Haya, nafikiri tangazo litakuwa lishaeleweka tena.
kweupe.
Ehe, vipi za mtaani Msosi Kitaa upo?
Huku tena sio pa kuuliza ndugu yangu. Watu nimekuta sasa hivi wamejiandaa, maana na wale wenyewe wanao tuhudumia siku ile wamesema na wao wenyewe na sare yao Huko.
Ya kijora.
Wale wauzaji wale lazima watakuwa na wao sare yao. Sijui unajua kuna yale mavazi ya upishi upishi.
Halo.
Kwa hiyo nimewakuta hapo kwenye heka heka kutafuta mavazi yale.
Kwa wapishi nao wana sare yao.
Si yale mambo yetu ya kuweka nini vikofia safi ili mradi uve visafi.
Yale mapishi yale na vikofia nini.
Yaani siku hiyo nao wawe classic kidogo.
Ni kweli. Wawe smart.
Muonekano.
Yes, kwa hiyo mambo safi.
Labda ielezee vizuri kona yetu ya Msosi Kitaa itakuwaje kabla hatujapokea simu, maana zawadi tu zinatembea.
Aha, basi pale kwenye kona bwana ni kuhusiana tuna maanjumati, yani msosi wetu ule wa kitaa.
Wa Kiswahilini ule.
Nikizungumza msosi wa kitaa namaanisha kutakuwa na miguu ya kuku pamoja na vichwa vyake. Unajua kuna miguu miwili afu inadumbukizwa kwa kile kichwa. Basi ndio inakuwa 500. Kuna kuwa na fungu la utumbo pale, utumbo wa kuku umekusanywa. Nimeona leo kuna parking za kutosha tu kwa ajili ya kukusanyia hivyo vitu pale, mama ameandaa. Dagaa mchele ndio usiseme, dagaa wale wanaliwa na pilipili yao mahususi kabisa. Kuna pilipili moja hivi hatari, lakini pembeni kukiwa kuna miogo ya kukaanga.
Miogo ya kukaanga, kuchoma, kuchemsha.
Ya, ni miogo ya kukaanga na miogo ya kuchoma sana sana, na kuchemsha ipo. Kuchemsha tutanywa supu ya upupu ile jioni jioni saa 12 pale.
Supu ya mapupu. Supu ya mapupu bwana balaa.
Ushakula?
Nimewahi.
Supu ya mapupu, bandama, wewe tu utakachochagua.
Na miogo ya kuchemsha.
700 tu.
Mihogo ya kukaanga.
Ya kuchemsha.
Ya kuchemsha ndo na supu pale.
Ya kukaanga na vidagaa.
Mihogo ya kuchemsha kumbe nanywa supu.
Wewe wapi?
Huyu wa Mwanakwerekwe. Zanzibar huko.
UHONDO.
Uondo, kazoea urojo.
Ndio naona ni jamani, lakini Dina umenikosea.
Sasa ya urojo huyu.
Hujaniletea urojo pale kweli. Yaani Dina una makusudi wewe.
Urojo. Kwani ule uji si utahusika?
Jioni kama urojo upo uwekwe.
Yaani wewe kwa kushindwa kuniletea mimi mixer pale.
Urojo lazima utakosaje bwana?
Wewe si ndio mwenye Mwanakwerekwe? Wewe utawakilisha wa urojo.
Kona ya Zanzibar utaiwakilisha.
Niletee.
Utatuwekea urojo pale.
Utakuwepo nafikiri.
Wasiliana tu na yule mama pale. Kwa hiyo tuko vizuri.
Leo tuongee vizuri.
Kwa upande huo hakuna.
Usiku maana kuna usiku hiyo.
Kuna pweza, sijasahau pweza. Huo usiku kutakuwa na pweza na supu yake. Kwa hiyo ukija pale mwana
Ngisi,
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 kamba wale
kachori, kamba, uji
acha kabisa.
na supu ya pweza.
wa kungu.
Na supu yenyewe ya pweza ikiwa kabisa safi katika vipashio ya moto wa moto unajua.
Mimi idara yangu huku nitasimamia uji wa kungu usiku. Nitahakikisha na kina baba wanatoka vizuri pale na tende sheki, juisi ya tende. Juisi ya tende imechanganywa na karanga kidogo.
Haya, sasa
Hatari.
Haya.
tupokee simu. Leo tunatoa hapa viungo vya chakula vya kwenda kufanya chakula kinoge kiwe na harufu nzuri.
Hapo sasa.
Kuna fish masala kwenye hiyo package, kuna pilau masala, kuna tangawizi, kuna tea masala, kuna biriani masala, kuna binzari, kuna coriander powder. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kupika. Na tunamshukuru sana mwanamke wa shoka Kili Hot Spices ndio ametupatia hii package. Hongera sana mwanamke kwa mapambano, na ndio maana tuko hapa na wewe umesababisha.
Hongera mami we.
Hello. Hello. Haya, watu wako leo.
Tutapambana tutafanyaje?
Hello.
Halo,
Habari?
salama, habari?
Nzuri tu. Tunaongea na nani? Unapiga simu toka wapi?
Unaongea na Lecho kutoka Kibamba.
Kama ametusikiliza.
Hebu tutajie baadhi ya vyakula ambavyo tutakuwa navyo pale siku hiyo ya UHONDO Day.
Baadhi ya vyakula
Kwenye masuala manjumati.
Sosi Kitaa kona hiyo inaitwa.
kutakuwa na dagaa mchele, kutakuwa na mihogo ya kukaanga,
Mm.
Vinginevyo.
Vinginevyo vipi?
Miguu ya kuku, tumbo.
Recho.
Tufanyaje tena?
Unaitwa Recho nani?
Vyakula vipo vingi.
Unaitwa Recho nani?
Naitwa Recho Soloi.
Kiloi.
Utakuja hiyo Jumamosi eh?
Nitakuja.
Sasa mbona hujafuata kijora chako shosti?
Nimechelewa.
Ah, hujachelewa, vijora vipo. Hebu acha ubabaifu.
Hujachelewa leo, kesho.
Eti
Tena.
Eh.
Haya.
Hii niwaambie tu kwamba hii ilikuwa ni zawadi yangu ya birthday from my boss Dina Marios. Leo nimeamua niitinge.
Kwa Dina ndo kakununulia full.
Yeah, vingine nimenunua mwenyewe ila kuhusu juu na chini hapa kwenye suruali na koti.
Dina yeye kanunua nini?
Tukutane Instagram.
Ah, kwa Dina kakununulia suruali na koti.
Usizungumzie Dina, hii ni zawadi ya birthday. Kwa hiyo huwezi jua Dina naye alipewa.
Nasubiria birthday yangu.
Na afadhali umetuambia mapema.
Asipoleta ili tuanze kumchamba, asipoleta vya kwetu.
Katika vitu ambavyo hamjui, inawezekana Dina alipewa somewhere, yeye kaja kuwakilisha.
Wewe umeshatuambia kaleta
Aka.
Ngoja nikujibie swali lako.
Dina. Tunaomba tusubiri.
Kama mtu amewahi kunipa zawadi, ikifika birthday yake nitampa.
Haina shida. Zawadi ni zawadi ujue.
Yaani hapo nimemaliza. Kama unataka kuongea ongea.
Unaweza usipewe zawadi ukapewa kijora.
Naomba nikwambiaje?
Mimi dada producer kumpa zawadi kwa sababu ananipa zawadi.
Kwa hiyo muosha huoshwa.
Ah.
Sheria ya zawadi na we uwe kama unavyopenda kupokea.
Yes.
Na upende kutoa.
Na wewe uwe una mkono wa kutoa.
Dadina, naomba nikusaidie Uswahili tunasemaje? Umekopesha unasubiri kulipwa. Yaani ukitoa lazima urudishiwe.
Ndio.
Muosha uoshwa.
Watu wa mjini ndio tunavyofanya.
Muosha huoshwa.
Leo unasemaje?
Leo ushakumpa zawadi Dina.
Hebu mpe mic.
Lea, sogea hapa. Mbona unamunya?
Ongea.
Leo ushakumpa zawadi Dina.
Hivi mimi kila siku ninavyokujaga na vitumbo vangu sio zawadi?
Basi kwenye birthday yako utaleta utumbo.
Nimemuuliza swali zuri.
Ngoja. Utumbo buku.
Hivi zawadi unayoitaka wewe upewe, kila mtu ana ngazi zake.
Ngoja nikuulize.
Ngoja. Ngazi zangu mimi ni ndizi utumbo.
Kama ni sawa, nikujibu.
Ehe.
Sijakutumia 3000 leo ununue ndizi utumbo.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Nimemtumia mimi huyu. Wewe si ulimuona kwenye group anaulizia.
Nimemuona bwana.
Eti sina
Dada, nilikuwa nakutafuta, nataka kula ndizi nini? Utumbo sina hela.
sina lolote.
Nimekutumia 3000 mama, hiyo kula ndizi utumbo.
Hapo sikiza kwa nilikuwa sijaielewa ujue. Nikajua biko ameleta.
Uongo! Haya, Chichibela.
Oyo.
Mambo vipi ya
Chichi unasemaje?
Mambo poa tu.
Jumamosi?
Pambe tu.
Vikundi.
Vikundi vimesha confirm kila kitu kipo sawa. Tunasubiri tu tunaingia na tarumbeta letu pale.
Hebu tupe mfano kana kule mtakapoingia na tarumbeta na vifilimbi.
Au unaambiwa kama inauma chomoa.
Chomoa.
Oyo.
Kwa ndo mnaingia hapo kama inauma chomoa. Hebu amsha nawe, amsha nawe.
Unaambiwa kama inauma oyo, kama inauma
Chomoa. Chomoa.
Chomoa. Wakati huo tena videla vinapepea.
Hatari sana.
unaambiwa Saula dada, Saula, Saula dada, Saula.
Acha uoga.
Na kijana chako mwenyewe.
Saula dada, Saula, acha uoga.
Acha bwana.
Hatari.
Sasa
Kwani hajui mambo haya?
mchana ndo ule muda wa kuamsha amsha na UHONDO wa tarumbeta na jamvi la UHONDO. Mchana.
Pambe tu.
Kwa sababu shughuli yetu inaanza asubuhi mpaka usiku.
Hapo sasa.
Umeona bwana? Ndio maana inaitwa UHONDO Day.
Habari ndio hiyo. Mswahili Uswahilini.
Usiku una mambo yake ambayo tumeshayaeleza sana, lakini mchana ndio hizo matarumbeta anazoongelea.
Pamoja na wasanii sasa kuperform pia.
Wasanii kuperform, wa msingeli, wa Bongo Flava, wale watu wetu wa mtaani maarufu wale.
Superstar wa kitaa,
Superstar wa kitaa, watu maarufu.
Appearance ya Bongo Movie hao watakuwepo.
Kuna ujumbe Dina amenipa Robi Platinum. Yaani amesemaje, yani wote tujipange ila mastaa wa kitando kiboko yao na kutoka kwa Fauyanga mtoto wa Buguruni aka Mwajuma nani anajitaga hivyo hivyo bwana Fauyanga Robi Platinum bwana Magufuli, yani wamesema sisi tujipange tutakavyojipanga, ila wao wana surprise moja ya kutosha sana kwa ajili ya UHONDO kwa ile thamani tuliyowapa wao kama mastaa wa kitaa.
Fauyanga.
Yani kwa upande wa Robi anasema imemvusha sehemu kubwa sana, yani yale masaa matatu ya UHONDO yamemvusha hatua kubwa sana kwenye maisha yake. Kwa maana hiyo yani wamesema wana surprise pia kwetu.
Ona mashangingi wawili hapo.
Yaani unaambiwaje? Siku hiyo tunapandishana,
Tunashushiana. Kama naona watu zao.
Watu wa Uswahilini wanakwambiaje huko ni mtaani kwetu huko. Jinsi walivyopania hiyo UHONDO Day wanakwambia hivi. Yaani wao tucheze tufanye tunavyofanya. Ila wao wanasubiri pale kwenye kibao kata.
Pale 12 12 pale.
Yale mambo ya sisemi naye kizabizabina.
Bizabina sisemi naye.
Muuza ukindu
Sisemi naye. Sisemi naye. Sisemi naye. Sisemi naye kizabizabina.
Sisemi naye.
Muuza ukindu sisemi naye.
Sisemi naye.
Uongo! Hatupoi.
Vitu ambavyo mtaani wakati inazunguka kurekodi, kuna insert iliruka jana kama mlisikia vizuri. Kuna wakaka wanakuambia wanakuja kukesha, yani kesho Ijumaa kesho wanakesha hapo Msasani Beach Club, yani wanakesha kwa, yani ile Jumamosi aanze kuamka sijui asubuhi, sijui aoge, atachoka, bali lipo pale anabeba sabuni, nguo, mafuta, kila kitu, wanakuja
Atachoka. Mafuta.
Abebe na mafuta sija kapauka.
kukeshea hapo na kikundi chao, wanatoka hapa Mikocheni, wengine Madale.
Ila waambie hapo ni jeshini eh?
Hiyo wanajua, yani uzuri wana adabu na
Uhondo! Asijakakuta mtu kabebwa msoni.
Ah, unaweza ukaja na kilemba karudi na shungi.
Asipanie sana. Anaweza akaja na nini?
Na kilemba karudi na shungi.
Uondo.
Haki ya Mungu.
Pale ni jeshini bwana, asipanie sana.
Tumezingatia usalama lakini wa kwako pamoja na mali zako pia.
Tuko jeshini na tuko pale kwa makusudi.
Ehe.
Usalama utakao kuwepo pale yani ni wa hatari.
Ehe, kiukweli.
Usije ukaja na yako mawili mawili pale.
Nimeongea na afande mmoja ameniambia.
Utajikuta baharini unaogelea unatokezea Zanzibar.
Kabisa.
Kuna afande ameniambia anataka kijora cha mkewe pale.
Nani afande?
Haya, afande mmoja pale. Kaambia basi sawa, usijali kijora kimepatikana.
Alafu na wewe mama afande wewe.
Uhondo! Kuna luteni kanali mmoja pale.
Ndugu yako kashajiongeza.
Mkubwa mkubwa hivi.
Wewe hujui Sofia wamejiongeza.
Usikute mke mwenzie.
Sofia kwa watu wenye vyeo vya huko huko kwenye ulinzi ulinzi huko.
Kule tunaanzia nyota tatu, tunaanzia cheo cha kapteni kwenda juu.
Kwa maafande wewe.
Alafu Sofia, kuna wadada wa Magomeni, wao hawako kwenye kikundi, ila ni wadada fulani wakiongozwa na mdogo wangu mwenyewe Trisha Trishana, washasema vijora dada. Mwenye Daasha mwambie Sofia, vijora vijora visije vikaisha, yani anataka umweke pembeni mapema.
Ndio vipo tena vishafika mimi. Haya, tukitoka hapa tutaongea nje ya mic.
Alafu wale, hebu tuambie kuhusiana na masuperstar mbalimbali ambao watakuwepo.
Ambao mpaka dakika hii walo confirm kabisa watakuwepo, kama tuliokuwa nao jana Msagasumu, Lulu Diva TZ, Petimani wa kuache na tupsi yake ile ya LFLG, kuku wengi kuliko banda wakiongozwa na Charge Floyd Chafu Chako ambaye leo pia ni birthday yake kaka yetu mkubwa huyu. Watakuja pale yani kushow love kina Country Boy nini. Mwingine ambayo ni Kajala kutoka Bongo Movie. Kajala anakuja na watoto wake Taiya Odero, meneja Lamata Lea watakuja pale.
Naye nasikia anakuja na sare yake. Na wao wana sare yao ya kijora.
Walisema watafunga sare yao, hawataki kutuambia. Ili si unajua Kajala Masanja.
Yule Kajala akivaa kijora anakuwaje?
Mama wa Biko ana masiala atatuvalia vya Kisomali yule.
Yule Kajala akivaa kijora anakuwaje?
Acha kabisa.
Si ndo tutamuona.
Ndio tutamuona Kajala na meneja wake Lamata.
Maana hali yake na ule meneja yake Lamata akivaa vijora, hali yake si nzuri kabisa.
Hatari. Mwingine Aslay Beka, nani official Enoch Bella, Riyama sasa yeye ndo alishasema kabisa.
Riyama.
Tuweka tuweke, wakiweka si, wakitoa sisi tunaweka.
Damwani.
Damwani nyonyo na kuja na nani yangu, sio mnizibe mlangoni. Nikamwambia mama be free, kwanza ni bure.
Ukaongea na Kiingereza hapo.
Alafu ukiingia na tupsi yako mama just relax.
Kabisa. Producer umetisha leo.
Mna tenti lenu. Ana Riyama Ali Damwani anakuja na tupsi yake kutoka huko anakotoka na kijora chao special.
Woyo.
Kasimu Mganga ndani ya nyumba. Madi Ali.
Sasa hapa
Oye, oye, mwalimu wangu oye.
twende kwenye somo na kijora. Tutalishwa mahaba tena. Mlokimbilia waume tena Kasimu Mganga anakuja.
Yani wako wengi kiasi kwamba yani jinsi walivyoipokea Uhondo Day, wengine ni kutokana na mambo ya show na majukumu, lakini walitamani wote wawepo na kila mmoja ambaye nilikuwa nampa taarifa kama Amigo wa
Majukumu.
Kamwakilisha.
Jahazi, Amigo yuko, yani nilitamani Ben Pol, nimechat naye yuko Paris. Ndugu zetu wengine kina Harmonize, Rayvanny, WCB wote ambao walishafanya interview pia kwenye Uhondo walitamani kuwepo, lakini wamesafiri safiri majukumu ya kazi.
Ni kweli.
Ali Kiba pia alitamani awepo, lakini ameenda Coke Studio kidogo ameitwa.
Majukumu.
Yani wengi wanatamani wawepo na wengi wametutakia kila laheri, wamesema season 2 inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah tuko pamoja, inshallah, inshallah.
Tarehe zimebanana, lakini walobaki asilimia kubwa Bongo Movie Cloud, hata
Takilisha, takilisha.
112 eh?
A112 watakuwepo.
Atakuwepo.
Yeah. Wachezaji mpira pia kina Shabalala, Msuva, wote walitamani kuwepo.
Nitaka nishangae.
Kina Haji Manara sasa ameniambia Ijumaa ndo anashuka, ambao ni kesho.
Haji Manara
Kwa hiyo tunamuombea heri kama atawai, Jumamosi tutajumuika naye.
awepo.
Yule baba ambaye msuli mweusi na ile rangi yake atang'aa. Takuwa black and white.
Kwa maana hiyo, yani kwa ufupi, wasanii na watu maarufu watakuwepo kushow love kwa sababu wamethamini kile ambacho sisi tuliwathamini, na wao pia wataturudishia ile thamani Kwa hiyo Mboto yuko location naye alitamani pia kuwepo. Kwa hiyo yani wameitikia na Jumamosi watakuwepo na wengi wana surprise nyingi.
Sawa sawa.
Ya, kwa kifupi iko hivyo.
Okay, kwa mama ambaye una mtoto mdogo ambaye bado anavaa diaper, hebu piga simu hapa. Afu hamna maswali mengi, kidogo tu na kupatia diapers za Yummy Yummy maalumu kwa ajili ya mtoto wako. Unapata package ambayo zinakaa 60. Vile vile utapata mafuta ya nazi ya Dina Marios Baby Coconut Oil kwa ajili ya ngozi ya mtoto wako. Hem, piga fast. Hata kama ni baba una mtoto fresh tu. Hello. Alaikum salam, habari ya wewe? Nani unaitwa kwa majina? Zura Mohamed, uko wapi wewe? Majole? Magole?
Morogoro.
Magole ni wapi? Dar es Salaam hii? Aya, una mtoto? Wa umri gani? Ah, anaitwa nani, wa kike wa kiume huyu? Wa kiume. Haya, sasa mimi sitaki tuongee maneno mengi sana. Uhondo Day vipi, utakuja? Unatamani. Sasa kwa nini utamani si uje? Una kijora? Vijora, mpigie simu Sofia akupatie kijora.
Kwa hiyo haji kwa ajili ya kijora
Hauji kwa sababu ya kijora ama hauji tu hauji?
au na sababu zingine tuelewe?
Sio kama hauna kijora labda uwezo haujakuruhusu, unataka kuja njoo, lakini sio kwamba eti usipokuwa na kijora usije.
Sema tukupe bibi we.
Aya.
Hayo ndo maneno.
Sasa usikate simu, uongee na Sofia pembeni hapa tuweze kukupatia hizo diaper pamoja na mafuta ya nazi ya mtoto. Haya. Yaani unajua ni zawadi tu, si hatuongei sana eh.
Neno moja zawadi. Neno moja zawadi.
Zawadi hivyo tu.
Tafanyaje? Tutaheshimiana tu.
Na zawadi ya sasa hivi ni ile ya UHONDO, ile ambayo ndio inatoka hata vipindi vyote vya EFM, ambapo ndani yake kuna doti ya kanga moja, kuna sukari kilo 1, asali, chupa ya asali kutoka Swahili Honey, Mbilimbi Bero kutoka Bero. Hii ni chachandu kwa ajili ya kunogesha msosi wako. Unga wa ngano kilo 1 kutoka Chapa Nyati ambao ni wadhamini wetu. Kitambaa cha jikoni, tea masala kutoka kwao Kili Hot Spices. Kuna ubuyu wa Mariamu pale kutoka Zanzibar. Mariamu ubuyu umekosekana buku ya biko. Hatari sana. Sasa simu zinaita fresh. Hello.
Mambo meusi.
Yeah. Hello, hello, hello. Hello. Nzuri, habari yako?
Nzuri si wewe.
Mimi si jambo. Za wapi huko?
Mimi hapa kijijini.
Uko Mchikichini?
Naitwa Madawa.
Unaitwa
Madawa.
Mwadawa nani?
Madawa.
Mwadawa nani?
Abdara.
Abdalla. Ehe, UHONDO Day umeusikia?
Nimesikia sana.
Umejiandaje, utakuja?
Nimejiandaa nakwambia sio hapa. Nimejiandaa na kijora.
Utakuja?
Nakuja
Kitu gani hasa ambacho kinakupa mshawasha wewe kuja kwenye UHONDO Day?
Nakwambia za uswahilini si utumbo nyama, miguu ya kuku. Nakwambia ni sio mchezo, nakwambia na hiyo nini iko hapo hapo.
Kwa hiyo miguu.
Nakwambia sio masiara.
Kuna mtu anasema tu shoga yake amsemeshe.
Wewe mwada wa Msasu?
Mimi madawa Abdala, madawa Sandali aka.
Ah, basi sawa, karibu.
Asante.
Asa mbona hujaja kuchukua kijora?
Kijora nakwambia ndio hivyo mambo yamebana.
Ah, vyuma vime nini?
Vimekaza.
Vyuma vimekaza. Basi njoo na kijora chako chochote.
Haya, hamna.
Hata ulichovaa kwenye ile shule ya Mwajuma Ndala ndefu pia.
Nitaingiza na msema hapo.
Haya basi, sasa usikate simu, ngoja tuchukue mawasiliano yako tukupatie zawadi.
Haya, asante, nashukuru lakini.
Aya, aya. Tupo hapa na Bwana Bahati Singh.
Yeah.
Kutokea Nyati pale, tupe mipango mikakati, unga wa ngano, yani wangu unga umwagike, lete.
Yaani utamu uhondo tu.
Utamu tamu sana. Nashukuru sana ya kama ulivyosema Bahati.
Mimi ni meneja masoko na mauzo wa Cosmillers Limited, ndio jina ya kampuni letu, na tunatengeneza bidhaa nzuri kabisa, bidhaa pendwa ya unga wa ngano unaitwa Chapanyati, unga safi wa ngano, Chapanyati, ambapo tuko maeneo ya Tabata, sema Mandela Road pale ndio kiwanda chetu kipo.
Meneja masoko. Chapanyati, unga safi.
Kwa kweli tunatengeneza unga, hatujisifii na tunafurahi kama mnavyotupa feedback kwamba unga ni mzuri, ukikanda unakandika vizuri.
Sana.
Mtu kama mama anatengeneza chapati akisigina vile inasiginika vizuri, akitengeneza mandazi yanaumuka vizuri, of course inampa faida kubwa.
Mm. Haswa.
Kwa hiyo tunao unga wa ngano aina mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi tumedhamini UHONDO Day katika ngano inaitwa HBF ambao
UHONDO Day.
Yes.
Home Baking Flour.
Home baking flour.
Mm.
HBF ina maana hiyo ndio inatengeneza mandazi, chapati, kalmati, sijui visheti, sambusa na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Lakini pia tunao unga unaitwa Ata.
Ata.
Ata ni unga ambao haujakobolewa, ambao tunajua jamii yetu ya Kiasia ndio wanaopenda sana.
Mm. Ah, kina Panjuan.
Kina Panjwa wakitengeneza puri, parata ndio wanatumia Ata.
Mhm. Mm.
Na pia tunayo brown kwa ajili ya kutengeneza mikate. Kwa mfano labda tunasema mikate ya brown kwa watu ambao wana let's say ana kisukari,
Okay.
Sukari.
Brown bread ile naijua.
yeah, exactly, hataki kula ile white bread, kwa hiyo tunayo brown. Tunayo pia SBF ambayo inaitwa Special Bakers Flours, hii kwa ajili ya kutengenezea mikate. Kwa hiyo tukiona bakery ambazo zina mikate mizuri mizuri, basi ujue
Okay.
Unga ndo huu hapa.
unga umetoka.
Chapanyati imefanya kazi.
Exactly. So hiyo ni baadhi ya unga ambazo tunaona. Pia tuna biscuit flour ambao kwa ajili ya kutengenezea biskuti. So ukiona biskuti zinauzwa supermarket au mitaani, exactly, hiyo imetokea
Tamtam. Mhm.
Chapanyati.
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 Kwa hiyo pia kwa niaba ya kampuni nasema tunafurahi kujumuika na nyie na nafurahi sana kuweza kudhamini UHONDO Day,
Mm. Mm.
UHONDO Day.
na siku hiyo tutaweza kuuza pia unga wetu wa ngano pale kwa bei ambayo itakuwa ni ya promotion kabisa. Let's say kwa mfano kama kilo moja tutauza 1200, kwa buku 200 wanasema, badala ya labda 1500.
Mm. Ah, lazima.
Na pia tuna kilo 5 ambayo tutauza 5500 ambayo badala ya shilingi 6000, na kilo 25 ile mfuko mzima sasa tutauza kwa shilingi 24,000 tu.
Mhm.
Kwa hiyo
Okay.
Mm.
tuna yeah. So watu watakao kuja kwa kweli watafaidi.
Mambo mazuri.
Exactly. Na kwa nini basi tumekuja sasa kwenye UHONDO Day? Kwa sababu tunajua ni wakina mama watakuwa zaidi ya
UHONDO Day.
Ah, wengi.
70%.
Wakina mama wa kutosha.
Exactly. Na hao sasa ndio kama wateja wetu hasa namba moja. Wakina baba ndio kama sisi tunanunua ngano, lakini wakina mama ndio zaidi, ndio wapishi na ndio wanajua ngano.
Na ndio wanaijua ngano vizuri.
Exactly.
Yaani mi nikipika ndo nakuvuta wewe. Ukila chapati kwangu tena unaenda kufanya nini? Kama asubuhi kuna chapati inanyambuka.
Kabisa. Kweli nje ukafanya nini tena?
Kafanya nini tena?
Wewe tena.
Mwanamke upishi.
Na vyuma vimekaza.
Eh, vyuma vimekaza.
Baba anakaa nyumbani.
Baba anakaa nyumbani anawaza chapati.
Eh, baba anakaa nyumbani. Umempika na visheti pale, akitoka baki moja na maji ya baridi anashushia tu. Nashangaa mmeshiba hata mjapika ubwabwa.
Wacha wewe.
Mama
Yaani Sofia leo sipati picha Sobe angekuwepo.
ake Mungu, Bala.
Aha.
Kwa hiyo ina maana kwa hiyo tunajua ndio right customers ambao ndio wanaweza ku recommend unga wetu kwenye familia, kwa watoto wao, hata kwenye duka. Ina maana baada ya UHONDO Day naamini sasa wakina mama watawatuma watoto wao dukani kwenda kuulizia unga wa ngano Chapanyati.
Chapa ya nyati.
Chapanyati.
Hawawezi kusema tunataka ngano, no. Kwa watoto wao watawaambia, na hata wenyewe wakina mama, wakina dada wakienda dukani wataulizia Chapanyati.
Mm.
Sawa.
Mm.
Na kwa kweli tupo kila eneo, ukiangalia kama Dar es Salaam na mikoani, unga wetu umekuwa distributed karibu nchi nzima, na kote tuna bei competitive compare na labda competitor wetu. Na kitu ambacho kingine cha msingi, sisi ujazo wetu ni maalum.
Mm.
Tukisema labda unga ni kilo 1, tunamaanisha kilo 1.
Kilo moja havijapunjwa punjwa.
Tukisema no. Ukisema kilo 2 ina maana ile. Ukisema kilo 25 ni exactly kilo 25. Ndio maana baadhi ya mama ntilie au mama lishe wanasema wakinunua unga wa Nyati wanapata faida. Kwa sababu akiweka labda unga mwingine akikanda anapata maandazi 200, lakini unga wa Nyati anapata maandazi 300. So ina maana hiyo ni faida kwake.
Faida, unaumuka vizuri na ujazo ni wenyewe, hujaibiwa.
Na unaumuka vizuri. Exactly. Kwa nini uibiwe?
Eh.
Safi.
Kwa hiyo ni mambo ya Nyati.
Na nimeona miaka 25 ndani ya game.
Ni miaka 26.
26 sasa.
26 sasa hivi.
Mhm.
Mwaka jana ndio tulikuwa miaka 25, sasa miaka 26 kwa sababu tayari tulianza mwaka 91 kuzalisha ngano.
Okay. Muda mrefu sana.
Kwa hiyo ina maana tayari tumekubalika na Watanzania, ndio maana tunasema Chapanyati ni chaguo la Watanzania kwa mlo bora tangu 91.
Mm.
Okay.
Mm.
Kama tungekuwa labda tuna ubora ambao ni unatia mashaka au labda hizo ujazo unakuwa labda sio sawa sawa, ina maana tungeshatoka kwenye soko.
Msingekuwepo.
Ina maana tunashukuru Watanzania kutukubali.
Na wateja wana kawaida ya kuambiana.
Exactly, kwamba wale wanababaishaji, yeah.
Feki wale.
Lakini Chapanyati is the best Na ndio maana imekuwa kwenye soko toka mwaka 91, tuna miaka 26 sasa. Yeah.
Haya basi tutazidi kuongea.
Sawa sawa.
Maana tusimalize uhondo wote.
Kabisa.
Ijumaa ndo siku ya uhondo wenyewe.
Kabisa.
Tubebe ngano zetu, tukapike, tukafanyaje. Kwa mama unayekuja pale, hebu hakikisha kwenye mfuko uwe na buku 200.
Sawa sawa. Buku 200. 1200.
Usirudi nyumbani mikono mitupu. Njoo ruka garagara we, cheza vibao kata, lakini rudi nyumbani na hata unga kilo 1 jamani.
Exactly. No.
Unaweza ukachelewa kurudi ukapika chapati za maji ukasamehewa makosa yako.
Kabisa kabisa.
Umeona?
Uhondo! Utafanyaje tena? Kanuna asubuhi unaikanda ngano huku mume wangu nisamehe huku nakanda ngano.
Tafanyaje?
Na siku hizi wanakuambia nionyeshe
Unavyochumaga sasa unamuonyesha unavyokanda ngano
Chapanyati.
unavyokanda ngano.
huku umeinuka.
Ah, nionyeshe unavyokanda ngano.
Tena sio ngano, ngano chapanyati.
Nimefurahia. Ngano chapanyati.
Unashangaa baba, basi fanya hizo chapati zive nitakuwa kazini, lakini siku ya pili usichelewe kurudi.
Anapita pita.
Ya, hata kama mimi nakusamehe. Na chapanyati tena nakusamehe.
Balaa, balaa, asante sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa ni kwamba hatupoi.
Aha.
Ehe, na hatutakuja kupoa. Baada ya Uhondo Day Jumamosi, Jumapili yake moto unaendelea. Nikukumbushe tu Uhondo Day ni Jumamosi hii tarehe 18 mwezi wa 11 hapo Msasani. Na Jumapili yake tarehe 19 kutakuwa na mechi ya wanafamilia, yani EFM Sports dhidi ya Jogging. Tuna familia yetu ya Jogging, wana timu yao.
Ah, okay. Safi sana.
Na katika viwanja vya Tanganyika Packers itakuwa ikifanyikia hapo. Kwa hiyo ni saa 12:30 asubuhi jogging inapigwa, kuanzia ofisi za EFM tutazunguka hadi viwanja vya Tanganyika Packers, alafu saa 2 asubuhi sasa ndio mpira wa miguu kati ya EFM Jogging na EFM Sports.
Safi sana.
Kwa hiyo tukutane dimbani kushuhudia mtanange huu wa aina yake.
Safi.
Bandika bandua, yani hatupoi kabisa.
Hatupoi, tunaanzaje kupoa?
Hatupoi.
Tunapoaje sasa?
Anaitwa Winsland Gift Basket Shop.
Asante.
Ndio ametufungia vile viji basket. Mwenyewe anakuambia anavitoa Iringa.
Nimeona. Alafu vile vikapu unaweza ukamaliza shughuli za kula kikatumika kwa mahitaji mengine nyumbani.
Umeviona? Kinakaa jikoni, unaweza kuweka matunda, unaweza kuweka viungo viungo, chumvi nini, unapanga vizuri jikoni panapendeza.
Nimeviona.
Sasa ndio wanasema hatupoi.
Hatupoi na hatutokuja kupoa ng'o.
Hatupoi.
Na tuheshimiane mwisho wa siku.
Na tuheshimiane.
Lakini pia mtuwashi.
Samara koni kijora. Wala hamtuzimi.
Ila Dina umemwona RDJ Koni lakini mimi sielewi.
Koni kavaa kijora.
Nivaa kijora, naandana kijora, naandana kijora na
Jamani, ukimya tafadhali. Obi Crazy anaingia.
Atuache naye.
Hatupoi.
Hatupoi.
Na tutakuvesha msuli.
Hatupoi. Obi Crazy kaniambia anavaa msuli.
Niekee hiyo.
Sio poa.
Hamtuwashi.
Washi.
Hamtuwashi wala hamtuzimi, pandeni juu mkazibe.
Hamtuzimi.
Hapo hapo sasa.
Habari ndio hiyo.
Dina tupe sauti.
Tupe tupe.
Unaambiwa waona donge la nini?
Kama unaweza panda juu kazibe.
Kazibe, lakini bahati ndio vipi tena?
Ndio Uhondo Day hiyo miaka miwili pambe.
Na ndio mmetoka kula chapati tutakoma le.
Nakwambia.
Ndio kwanza ya Teresa.
Unajiita mtoto wa mjini wakati kijola kinakupaukia mwilini. Ukiuliza kinachuja.
Utatokea wapi?
Vipi nini wewe unasema?
Unaambiwaje unajiita mtoto wa mjini wakati kijola kinakupaukia mwilini? Ukiuliza kinachuja inahusu.
Haihusu.
Haihusu mvua yake jua lake.
Unajiita mtoto wa mjini hujawahi kupika chapati ikanyambuka. Tumia chapanyati. Unakuwaje mtoto wa mjini hujatumia chapanyati?
Nyimbo huko.
Mama watakaokuja wamependeza, wameshine na vijora vyao. Wapishi wale ambao watakuwa wakitupikia siku ile kwenye kona yetu ya Msosi Kitaa. Yaani zawadi zitakuwa nyingi za kumwaga kutokea unga wa ngano Chapanyati.
Chapa ya nyati. Maana ukiwa jikoni uwe msafi. Ukituvutia na usafi wako basi ngano inakuhusu.
Yaani mmekaa midomo
Yaani midomo hapa inawasha. Sofia tupe huko.
Tayari.
Babu.
Bado.
Ndio hapo. Bi Sabah Salum Chacho anakuambia hatupoi uhondo.
Tupe hamtuzimi. Mwaona donge la nini? Kama mnaweza pandeni juu mkazibe. Wanadamu walimwengu kama yetu ya wakera.
Wanawachakereka sana,